Hello, haleluya. Ninawasalimia wote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Ikiwa ni siku hii ya pekee sana ambayo ulimwengu wote wanashangilia, wanaheka heka kwa ajili ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nikupe heri ya Krismasi kwa sababu Mungu amekulinda, ametulinda sote, tunazo sababu za kumshukuru Mungu. Twende tusome neno la Mungu kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya pili. Biblia inasema kwamba siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augustino ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndio ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehem, kwa kuwa yeye ni wa mbari na jamaa ya Daudi, ili andikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba za wageni. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Hebu tumuite Bwana kwa ajili ya neno lake. Bwana Yesu, libariki neno hili likamsaidie kila atakayelisikia katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ujumbe nilio nao kwako siku hii ya leo ni ujumbe unaoitwa iwe ni Krismasi au iwe ni tarehe 25, Yesu alizaliwa. Iwe ni Krismasi au isiwe tarehe 25, Yesu alizaliwa. Watu wengi wanakuwa na utata sana kwa habari ya tarehe na mwaka wa kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Nataka nikujulishe tu ya kwamba tarehe 25 ilikuwa ni tarehe ambayo ilikuwa ni ya kuazimisha au alikuwa anaazimisha mfalme wa Rumi ambaye alikuwa anaitwa Augustino. Mtawala huyu alikuwa ni mfalme, lakini pia alikuwa ni padri, na akawa ameibadilisha hiyo tarehe. Tarehe 25 ikawa imepitishwa iwe ni tarehe moja kwa watu wote ya kusherehekea kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Jumuiya ya Waprotestanti walipitisha kwamba iwekwe tarehe moja kwa ajili ya watu wote kukumbuka kusherehekea kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Kwa sababu katika historia inasemekana Kristo alizaliwa kwenye mwaka 1 mpaka 4 KK. Ndivyo historia inavyoeleza. Kwa hiyo hatuna muda kamili wa kuamua iwe tarehe hiyo kwa ujumla. Inasemekana toka mwaka 1 mpaka 4 hapo Kristo Yesu alizaliwa. Neno hili Christmas, Christ maana yake ni Kristo, na Mass maana yake ni sherehe. Sherehe ndio maana ukiunganisha pale tunapata neno linaitwa Krismasi. Tarehe 25 ambayo jumuiya ya Waprotestant walipitisha kwamba iwe ni siku ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo, ikaitwa Christmas, au kwa wengine wanaita Noela, au wengine wanaita Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo ni kuombe tu mtu wa Mungu kwamba usiwe na utata kwa habari ya tarehe, kwa sababu iwe ni Christmas au isiwe ni tarehe 25, lakini tunajua kwamba Kristo Yesu alizaliwa. Na Wakati Yesu anazaliwa, tumesoma maandiko ya kwamba ilitoka amri kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote ulimwenguni. Kwa hiyo ni kueleza tu kwamba wakati Yesu anazaliwa, watu wote walikuwepo pa ulimwengu, watu wa ulimwengu wote walikuwepo pale wakiwa wameenda kujiandikisha majina yao. Ndipo Yesu Kristo akazaliwa. Na nikuombe kwamba kwa sababu Christmas kama nilivyokueleza, Christ maana yake ni Kristo, Mass maana yake ni sherehe. Kwa hiyo ukiyaunganisha maneno haya mawili inakuwa ni Christmas. Uondoe utata wa kwamba kuna watu wamekuwa na utata kwamba tarehe 25 Yesu hakuzaliwa. Ni kweli kulingana na historia hatuna tarehe kamili kwamba tarehe hii pengine tungeliweza kuhesabu kulingana na maandiko, ingeweza kuangukia kwenye mwezi wa pili, wa tatu au mpaka wa nne pale. Lakini sasa kwa sababu hatuna tarehe kamili, na Waprotestanti walipitisha kwamba hiyo tarehe iwe ni tarehe maalum ya watu wote kusherehekea kwa ujumla. Na kwa sababu sisi hatuiadhimishi siku, hatuiabudu siku, sisi tunamwabudu Mungu. Christmas au sherehe ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo, naomba uichukue kuwa ni tendo la rohoni, ni kitu cha kiroho, ni tendo ambalo Mungu anatimiliza upendo wake juu ya wanadamu. Kwa mujibu wa Yohana 3:16, Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo kuzaliwa kwake Yesu Kristo haijalishi iwe ni tarehe 25 sio tarehe 25, lakini ni siku tu ambayo iliwekwa kwa ajili ya watu wote kusherehekea. Na ndio maana utaona Christmas au sherehe ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo ni sherehe ambayo ulimwengu wote, mataifa yote wanashangilia, wanafurahia, kwa sababu ni Mungu kutimiza upendo wake juu ya wanadamu. Ni Mungu kushuka ndani ya mwanadamu, anashuka kumwokoa mwanadamu. Mungu aliyemuumba mwanadamu anakuja, anakaa kwenye tumbo la Mariamu, anakaa kwenye tumbo la mwanadamu, halafu anazaliwa ili arudi ndani ya mwanadamu tena kwa njia ya kiroho. Kwa hiyo tendo la kuzaliwa kwake Yesu Kristo ni kutimiliza upendo wa Mungu juu ya wanadamu. Ndio tunaona kwamba sasa wakati umefika, inaandikwa orodha. Huyu Kaisari Augusto anatoa amri ya kwamba iandikwe orodha ya watu wote duniani, ili kwamba sasa Yesu anapokuja, kwa sababu Yesu amekuja kupitia taifa la Israeli, lakini amekuja kwa mataifa yote, amekuja mkombozi. Biblia inasema ya kwamba wakaenda wa kuandikishwa majina yao. Kwa hiyo watu wakakusanyika kutoka maeneo mbalimbali, wameenda wakaandikishwe orodha ya ulimwengu mzima, sensa ya kwanza. Kwa hiyo wanaenda kujiandikisha. Yusufu na yeye akaondoka akaenda pamoja na Mariamu mkewe, ambaye alikuwa tunajua amemposa kabla hawajajuana, tayari akawa na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hii ni sayansi ya kimungu ya hali ya juu ambayo kibinadamu, kiakili za mwanadamu, ndio maana wengi wanabaki wanadiriki, wanakataa kwamba Yesu sio mwana wa Mungu, lakini Yesu akaja kwa nguvu za uwezo wa Mungu mpaka ndani ya tumbo la Mariamu, si kwa mbegu za kibinadamu. Alipokuja akakaa katika tumbo la Mariamu muda wa miezi 9 bila Yusufu kumjua, mpaka anakuja kumzaa mtoto Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba wakaondoka wakaenda Bethlehem. Maana ya neno Bethlehem, maana yake ni nyumba ya mikate. Yesu amekuja ili awe mkate wa uzima. Wakaenda sasa kuandikishwa pale. Walipoenda kuandikishwa, Biblia inasema ya kwamba walipokuwa pale, siku zake za kuzaa zikatimia. Zilipotimia hawakupata nafasi katika nyumba za kulala wageni, kwa sababu watu walikuwa ni wengi, gesti zimejaa, nyumba za kulala wageni zote zimejaa, hawakupata nafasi kwamba Yesu azaliwe wapi. Biblia inatuambia ya kwamba akaenda kwenye hori la kulia ng'ombe.
Mahali ambapo ni pachafu, mahali ambapo kuna viroboto, mahali ambapo sio pasafi. Hata mimi na wewe tumezaliwa sehemu nzuri, lakini Mwokozi akaenda kuzaliwa kwenye hori la ng'ombe. Alipokwenda kuzaliwa kwenye hori la kulia ng'ombe, Mwokozi Yesu Kristo akaja pale. Hii inadhihirisha kwamba nafasi hazikuwepo. Kama leo watu wanavyoweza wakasherehekea Krismasi, wakashangilia, wakala na kunywa, sio vibaya, kwa sababu Krismasi au kuzaliwa kwa Yesu ni upendo wa Mungu kutimilizwa kwa mwanadamu, ni upendo wa Mungu. Sasa Yesu anashuka kwa wanadamu ili awaokoe. Kwa hiyo ondoa mawazo ya utata kwamba sio mwaka huo, sio mwaka, iwe ni mwaka huo, isiwe mwaka huo, iwe ni tarehe hiyo, isiwe ni tarehe hiyo, tunajua Mwokozi alizaliwa. Na Waprotestanti walipopitisha kwamba hiyo tarehe ndio iwe tarehe ya watu wote kiujumla kusherehekea kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Kwa hiyo lichukue tendo hili kuwa ni tendo la rohoni, uone upendo wa Mungu katika sherehe hii. Katika sherehe hii uone Mungu alivyokupenda, uone Mungu alivyotupenda wanadamu, uone Mungu alivyoacha enzi yake na utukufu wake akaja duniani. Na alipokuja duniani hakupata nafasi katika mioyo, katika nyumba, hakupata nafasi katika gesti, hakupata nafasi katika nyumba za wanadamu, hakupata kwa sababu mioyo ya wanadamu ilikuwa imejaa. Yamkini hata sasa watu wakasherehekea, wakachukua sherehe hii kwa njia ya kulewa sana, kwa njia ya kutenda dhambi sana. Nasikitika kwamba kwenye sherehe hii wengine sasa ndio wanapata magonjwa ya zinaa, wengine ndio wanakutana na shida, wengine ndio wanapoteza maisha, wengine ndio wanalewa sana, ili kwamba aandike historia ya kwamba sherehe ya mwaka huu alimaliza kreti ya bia peke yake. Lakini naomba uone ya kwamba sherehe ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo ni tendo la kiroho, ni upendo wa Mungu. Hebu upokee upendo wa Mungu kwa kuyakubali mausia ya Bwana, kwa kukubali kugeuka, kwa kukubali kubadilika, kwa kukubali kumpokea Mwokozi ndani ya moyo wako ili akuokoe, ili akubadilishe, ili akusamehe, ili akuponya magonjwa yako yote. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi. Hebu sherehe hii iwe ni sherehe ya ukombozi kwako. Sherehe hii maana iwe ni tarehe hiyo hiyo, isikujalishe wala hiyo isikusumbulie akili, lakini uone upendo wa Mungu kwa sababu ya sherehe ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Maana tunajua Yesu alikuja, na sisi hatuadhimishi siku, hatuiabudu siku eti kwa sababu siku ya tarehe 25 ndio tunaiabudu kama Mungu. Hatuiabudu kama Mungu, lakini tunamtukuza Kristo ambaye Biblia anasema kwamba maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Yesu amekuja na mabega ya kubeba matatizo yako yote. Yesu amekuja akiwa mshauri wa ajabu. Yesu amekuja Mungu mwenye nguvu. Yesu amekuja mfalme wa amani. Yesu amekuja mtawala wa watawala. Yesu amekuja ayatawale maisha yako. Yesu anakuja. Hebu sherehe hii kubali kubadilika. Yawezekana mwaka huu umekuwa ni mwaka wa changamoto, umekuwa ni mwaka wenye mambo mengi sana, lakini kupitia sherehe hii hebu Kristo Yesu ukumbuke ya kwamba alizaliwa na sasa azaliwe upya ndani yako katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Kwa hiyo walipokuwa wakikaa kule, Biblia inasema ya kwamba Yusufu ameondoka na yeye kutoka mjini kwao, akaondoka Galilaya toka mji wa Nazareti mahali alipokuwa anaishi, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehem, kwa kuwa yeye ni wambari wa jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Yawezekana watu wengi leo Yesu asipate nafasi. Kumbuka, Yesu amekuja awe Mwokozi. Yesu amekuja ili aokoe. Yesu amekuja ili aponye. Yesu hajaleta kanisa lolote. Yesu hajaleta dhehebu lolote. Yesu ameleta wokovu kwa mwanadamu, ameleta ukombozi kwa mwanadamu, ameleta wokovu kwa mwanadamu. Ndio maana Biblia inasema kwamba kwa lugha nyingine, Christ Maana yake nimekwambia ni Kristo. Masi maana yake ni sherehe, yani Noela au Imanueli, Mungu pamoja na wanadamu. Ameshuka ili awe Mungu ndani ya mioyo yetu, awe Mungu katika maisha yetu, awe Mungu na mtawala. Hebu lione pendo la Mungu kushuka kuacha enzi yake aje kwa ajili ya kushughulika na wanadamu. Ya Mungu, wakati Mungu ni Mungu aliye na uwezo wote, angeweza tu kusema na wafutilia mbali au namfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba, halafu akaanza kuumba watu wengine. Uwezo huo bado Mungu anao, angeliweza kuumba watu wengine pengine wa sura ya tofauti, kwa sababu uweza wote uko begani mwake. Lakini kwa sababu ya pendo lake na thamani yake ambayo anatupenda sisi wanadamu, ndiyo maana akakubali kuzaliwa mahali penye viroboto, kuzaliwa mahali ambapo ni pachafu, kuzaliwa mahali ambapo hata mimi na wewe hatukuzaliwa sehemu hiyo. Hebu lione pendo la Mungu, muone Kristo Yesu. Acha kuwa na mambo mengi, acha ubishi, acha kupinga, acha kiburi, acha mwanadamu. Mwingine anabaki anasema tu hakuna, yani Yesu hajazaliwa tarehe hiyo. Ni ndio maana nikasema iwe ni tarehe hiyo, iwe ni Christmas hiyo, iwe ni mwezi wa 12, iwe ni mwezi wowote, lakini tunajua Yesu alizaliwa. Na kama Yesu alizaliwa, mpokee. Na kama Yesu alizaliwa, kubali wokovu wake. Kama Yesu amezaliwa, alikuja, na sisi tu mashahidi. Binafsi ni shahidi wa matendo makuu ya Mungu ambayo anayatenda mpaka leo kwa wanadamu. Kwa hiyo tunaona wanadamu wanafunga milango, nyumba zilikuwa zimejaa. Yawezekana wengine walikuwa wamekuja na mademu wao, yawezekana wengine walikuwa wamekuja na washikaji wao, yawezekana wengine walikuwa wamekuja wengine walikuwepo pale wanafanya biashara zao za ukahaba, walikuwepo pale. Maana utashangaa mwanadamu leo mpaka wanafanya sherehe ukahaba, watu wanapata magonjwa ya zinaa, watu wanakufa leo mpaka wanafanya na sherehe za ukahaba, wanasherehekea ukahaba, vitu ambavyo havimpendezi Mungu kabisa. Naomba mwanadamu, sherehe hii kupitia kukumbukumbu ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo, hebu basi lione pendo la Mungu, ulipokee, ugeuke, ubadilike, umpokee Yesu, uache matendo machafu. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Ndio maana tunaona ya kwamba dunia nzima wanaheka heka, wanashangilia, huku wanapinga wokovu, lakini huku wanashangilia. Kwa nini? Kwa sababu Mwokozi Yesu Kristo Imanueli ameshuka, Mungu pamoja na wanadamu, na alishashuka. Na aliposhuka ikapitishwa tarehe hiyo kuwa ni ya kusherehekea kiulimwengu wote, kuliko kila mtu au kila taifa wangeweka, wengine waweke mwezi wa kwanza labda, wengine mwezi wa pili, wengine mwezi wa tatu, wengine mwezi wa nne, pengine wangeweka kila mtu, kila taifa sherehe yake, lakini kwa sababu ni mfalme wa dunia nzima, ni mfalme wa ulimwengu wote, ni mtawala, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu wa milele, ni Baba wa milele. Yesu Kristo hana mwanzo wa siku zake wala hana mwisho wa uhai wake. Alipouvaa mwili haina maana kwamba ndio alikuwa anaanza. Aliacha enzi yake mbinguni, akakubali kujishusha, akavaa mwili wa kibinadamu. Alipovaa mwili wa kibinadamu ili achukuliane na sisi, akatokea kwenye mwili. Mungu akatokea amevaa mwili, Mungu akatokea akiwa ndani ya mwili ili kwamba tusogelee sisi wanadamu. Kwa hiyo sherehe hii naomba iwe ya mabadiliko kwako. Sherehe hii iwe ni ya wewe kupokea upendo wa Mungu na kukubaliana na sera za kimungu kwamba Mungu anawapenda watu wote, na anapowapenda watu wote anataka kila mtu afikirie toba ya kugeuka na kubadilika. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Kwa hiyo hawakupata nafasi. Akazaliwa Bethlehem. Bethlehem, nyumba ya mikate, ili yeye awe mkate wa uzima, ili yeye aulete ukombozi. Mungu ndani ya Yesu Kristo, Mungu ndani ya tumbo la Mariamu, Mungu aliyetokea kwa sura ya kibinadamu. Kwa ni Mungu kamili. Kwa tuna sababu ya kufurahia, ya kushangilia, ya kusherehekea kwa sababu Mwokozi Yesu amekuja. Mwokozi Yesu alizaliwa. Mwokozi Yesu Kristo alitokea katika ulimwengu huu. Watu hawakumpa nafasi.
Katika mioyo yao hawakupata nafasi. Nao kuombea Mungu akusaidie sherehe hii, Yesu apate nafasi ndani ya moyo wako. Yesu apate nafasi, maana yeye ni mbarikiwa. Kuna watu wametafuta mashetani wakae nayo. Nataka nikwambie Yesu ni mbarikiwa. Yeye ana baraka zote, ana baraka za kiroho, ana baraka za kimwili, ana baraka za kila aina. Kwa maana hiyo ukimpokea ukamchukua, basi utazipata hizo baraka za Mungu. Yesu amekuja awe baraka, Yesu amekuja awe mkate wa uzima. Ndio maana anazaliwa na bikira, anazaliwa na mtu ambaye hajamjua mtu mme bado, ili damu yake isiwe na mchanganyiko na damu na chembechembe za kibinadamu, chembechembe za mwanadamu ambazo zina virus ya dhambi, zina virus za magonjwa, zina virus za vitu vibaya, ili kwamba damu yake iwe pure, ambayo haina dosari yoyote, iweze kutakasa, iweze kuokoa, iweze kuponya, iweze kumsaidia kila mwanadamu. Kwa hebu na kuombea ya kwamba sherehe hii usiwe na ubishi. Kuna wengine mpaka anasema mimi siwezi kusherehekea. Basi kama huwezi kusherehekea ni uamuzi wako, lakini usherehekee, usisherehekee, ukatae Krismasi, ukubali Krismasi, najua neno moja, Kristo alizaliwa. Haleluya! Na kama alizaliwa, amekuja kwa kazi maalum, amekuja kwa mpango maalum, amekuja. Tumepewa mtoto mwenye uweza, anayeweza akabeba shida zako zote. Hebu nikuombee neema ya Kristo ikusaidie. Ulione pendo la Mungu kupitia mwanaye Yesu Kristo. Uone upendo mpaka anakosa pa kuzaliwa. Mwanadamu ambaye Mungu amekuja kwa ajili yake bado hampi nafasi. Hata leo mioyo ya watu yawezekana ikawa imejaa, nafasi ya Yesu ikakosekana ndani ya moyo. Lakini nikuombe katika jina la Yesu, sherehe hii ambayo tunaadhimisha iwe ni sherehe ya wewe kukutana na Mungu, ya wewe kupokea upendo wa Mungu katika maisha yako. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Nikutakie baraka za Bwana, nikutakie sherehe njema, nikutakie Mungu akulinde salama. Umalize mwaka, tumalize mwaka salama, tuanze mwaka mwingine salama, lakini uingie katika upendo wa Mungu. Naomba niombe kwa ajili yako mahali ulipo. Sema nami maneno haya: Bwana Yesu Kristo, wewe ulizaliwa, naomba uzaliwe ndani yangu katika jina la Yesu Kristo. Maisha yangu uyabadilishe, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa jina la Yesu nakupa maisha yangu Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Nikuombe sasa, niombe kwa ajili yako. Baba wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo namleta kila mmoja anayesikiliza ujumbe huu na atakayeupokea ujumbe huu. Bwana, ulifunue pendo lako kwake katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ukaugeuze moyo wake alione pendo ambalo uliupenda ulimwengu wote, ukakubali kuja kwa ajili yetu. Umsaidie kila mmoja, msaidie kijana yule, msaidie baba yule, binti yule, mama yule, kila mmoja katika jina la Yesu. Aliye mgonjwa Bwana namuombea uzima. Kwa kupigwa kwa Yesu natangaza uzima. Kwa kukumbuka sherehe hii Yesu ambaye ulikuja, apokee muujiza wa uponyaji katika jina la Yesu. Pokea uzima, magonjwa yote ya kuache, shida na matatizo na majaribu yote yakome kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana, umsaidie kila mmoja, na waweka wote mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, amen.